Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa kata, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya, Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wetu wa jimbo la Mafia. Katika kata 8 tulizonazo, ukiangalia mafaili yaliyoko pale, kata ya Miburani inaongoza kwa uhai wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwatambulisha viongozi tulioambatana nao. Tunaye katibu wetu wa wazazi wa wilaya, naomba usalimie.
Uchungu wa mwana.
Lakini vile vile tunaye msaidizi katibu wa mbunge, naomba usalimie.
Miburani oye!
Lakini pia tunaye mjumbe wetu wa kamati ya siasa wilaya na mjumbe wa kamati ya maadili, naomba usalimie.
CCM oye!
Tunaye mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya wilaya ambaye ni diwani wenu, lakini mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya wilaya, naomba usalimie.
Miburani safi!
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Miburani oye!
Oye!
Shomari Malengo oye!
Oye!
Ndugu zangu, kwanza asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kisha tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufanya tuwepo hapa leo. Kuna wenzetu saizi wengine wapo kwenye drip za kuongezewa damu, wengine maji, lakini wengine wako katika dakika za mwisho za kuagana na ulimwengu huu. Kwa hiyo katika sisi kutuwepo hapa Mwenyezi Mungu tukiwa wazima na salama, tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini lengine, mkutano huu ni wa kiongozi hapa. Mimi napita tu kidogo. Lengine ni kumshukuru na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kisiwa chetu ya miradi mbalimbali ya maendeleo inayofanyika kwa kipindi hiki katika kisiwa chetu cha Mafia. Kwa ujumla, nilikuwa nateta na Comrade Kipanga hapa QS. Kwa ujumla zaidi ya bilioni 45 katika miradi yote kwa ujumla zimekuja katika halmashauri ya Mafia. Katika hili tunacho cha kumjibu Mama Samia Suluhu Hassan kwetu wananchi wa Mafia, lakini pili wananchi wa kata ya Miburani. Cha kumjibu kwetu ni matokeo mazuri ya uchaguzi wa vitongoji na vijiji utakaokuja kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Nikuombeni sana ndugu zangu wa kata Miburani, kisitoke kitongoji chochote kwa heshima ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kisitoke kijiji chochote kwa heshima ya Mama Samia Suluhu Hassan. Natambua kero zote za wananchi wa kata ya Miburani tulizokuwa tunazipigia kelele nyakati zote zimekwenda kuguswa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, tumpongeze kwa dhati kabisa.
Natokea kijiji cha Jimbo. Kwa kweli nashukuru kwa tukipata hii sekondari itatusaidia hata watoto wetu hapa pia watasoma, na watoto ambao wanatoka mbali mbali kupata sekondari Kirongwe. Kwa hiyo itawasaidia sana kama uzalishaji na mimba za utotoni, kupata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, tunampongeza rais wetu na mbunge wetu Kipanga. Tunashukuru kwa kweli.
Safi sana.
Nanti Andreas Mwakalindile ni afisa elimu kata ya Kirongwe. Kwa kweli kulingana na hali halisi ambayo ipo kwa sasa hivi, hasa baada ya kupewa hiyo shule, kikubwa zaidi kitapunguza mimba za utotoni, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na mimba nyingi. Tulianza na mimba mwaka jana kwa mfano zilikuwa mimba 6, na mwaka huu hatujui zitaisha mpaka tunakuja kumaliza zitakuwa mimba ngapi. Lakini mpaka sasa hivi tuna mimba kama 2 kwa sekondari. Kwa hiyo uwepo wa sekondari hii inaweza ikapunguza upataji wa mimba za utotoni kwa watoto, na pia itapunguza swala la uzalishaji hasa ubakaji, Kwa sababu hizo mimba zinatokana na ubakaji. Kuna bodaboda ambao wanavizia humu njiani watoto wanaporudi, hasa kipindi kile cha vipindi vya jioni. Kwa watoto wanaporudi, bodaboda wanawachukua, mwisho wa siku wanawabaka njiani. Kwa hiyo hilo ndio tunashukuru kupewa hiyo sekondari. Tunamshukuru mbunge, tunamshukuru pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni miaka 5 tena.
Jina langu Sharifa Juma Mohamed. Nashukuru Rais Samia. Nakaa Banja, kijiji cha Banja. Namshukuru Rais Samia kwa kutuletea fedha za kujenga shule ili watoto wetu wasitembee kwa nini mrefu. Maana hivyo wanapata tabu, mara waende kwa miguu, mara gari, mara basikeli, adhabu moja kwa moja. Lakini ikiwa hapa kidogo masafa mafupi, watoto wetu watapata kuwahi shule na hela nazo sisi wazee zitapungua. Tunashukuru sana Rais Samia
Na mbunge pia.
Na mbunge wetu Omari Kipanga tunamshukuru kwa kutusaidia. Watoto wetu watapungua na kwenda masafa marefu. Na sisi wazee vile vile tunapata tabu, maana hela hiyo mwenye gari anataka shilingi 1500 kwenda, 1500 kurudi. Kwa hiyo hela nyingi. Tunashukuru.
Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kubaki hapa. Vile vile na washukuru kwa uvumilivu wa muda mrefu sana, kwani wanachama pamoja na viongozi tumekuja kwa muda mrefu sana, lakini kwa tatizo ambalo liko nje ya uwezo wetu, kwanza nawashukuru kubaki hapa na kumsubiri mgeni ambaye tulikuwa tunamtarajia na kupata machache ambayo aliyokuja nayo. Baada hivyo nasema kikao nimekifungua.